Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Mwenye kumpenda Mungu ni nani? Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Mwenye kumpenda Mungu ni nani?
Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 23. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kuniokoa na kuniosha na kunitakasa na kunifanya kuwa mtumishi wako. Ninajua si kwa sababu ninastahili kusimama mbele ya watakatifu wako, lakini ni kwa sababu umenipenda. Na achilie watoto wako mahali hapa, neno lako likawaokoe, likawaponye, likawauishe, likawabadilishe. Sante kwa sababu tumekusifu, tumekuabudu. Sante kwa sababu umesikia maombi yetu. Sante kwa sababu hati ya mashtaka imefutwa katika maisha yetu na umerejesha amani, kicheko, furaha, mtaji na kuendelea na utakatifu tena. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Mwenye kumpenda Mungu ni nani? Yesu alikutana na wanafunzi wake akawa anawafundisha. Walikuwa na maswali mengi kama ambavyo na wewe umekuwa nayo. Mtu ambaye anampenda Mungu ataomba hekima ya Mungu katika maisha yake. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 29. Ukiwa na hekima ya kimungu utafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa majira sahihi. Watu wengi waliookoka wanashindwa kuwa na hekima katika maamuzi. Niende kanisani nisiende? Nimtumikie Mungu nisimtumikie? Nitoe kwa Mungu au nitoe kwenye harusi au nitoe kwenye msiba au nimsomeshe mtu? Ni lini utaenda kwa watoto yatima? Tangu umeokoka umefanya nini mbele za huyu Mungu? Mwenye kumpenda Mungu ni mtu ambaye ataomba hekima ya kwamba afanye nini lini kwa ajili ya kupendezesha moyo wa Mungu. Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 29. Hebu tuone mtu aliyeomba kitu cha thamani.
Wafalme wa Kwanza sura 4 mstari wa 29, nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu akampa Sulemani hekima
Mungu akampa nini? Sema, Bwana Yesu, naomba unipe hekima ya kuishi na bosi wangu kazini, ya kuishi na wazazi wangu, ya kuishi na wafanyakazi wangu, ya kuishi na Wakristo wenzangu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, naomba unipe hekima. Alimpa Sulemani nini? Hebu tuendelee kusoma.
na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Alimpa mfalme Sulemani nini? Ukiwa na hekima utajua huu ni wakati na majira gani katika maisha yangu ya wokovu. Kwa sababu ukishaokoka lazima kuwe na mabadiliko kiuchumi, kiafya, kitabia na kimwenendo. Tangu uliposikia Injili umebadilika. Una hekima ya kuongea na wenye dhambi, una hekima ya kuongea na wanaokuumiza, una hekima ya kuchukuliana na Wakristo wenzako, una hekima ya kujua utafute kazi gani lini na wakati gani, una Kitu. Sasa nahitaji nini? Nahitaji hekima. Kwa sababu aliona tabia na mwenendo wa maisha yake wa kuoa wake wengi sio hekima. Na kuombea Mungu akupe hekima wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliomba hekima na nini? Na akili. Mtu anayempenda Mungu ataomba Mungu afungue ufahamu wake aweze kulielewa neno la Mungu. Mtu anayempenda Mungu ataomba Mungu amsaidie anapoomba aone matokeo katika mwili. Yeye aliomba Mungu ampe akili. Si ulishakutana na mtu ambaye hana akili? Anatukana ovyo, ajali hapa kuna watu wazima, ajali hapa kuna wazee, ajali hapa kuna wagonjwa, ajali hapa ni kanisani, watu waliookoka wana tabia zao. Mtu mwenye akili nzuri ya kiungu atakuwa mnyenyekevu. Mtu anayempenda Mungu si tu atashika neno, ataomba Mungu afungue akili yake iwaze kama Mungu. Hebu sema, Mungu naomba ufungue akili yangu leo. Niwaze kama wewe, nitende kama wewe, nifanye unachotaka wewe, nisifanye chochote cha kupendezesha wanadamu. Bwana asifiwe. Sulemani aliomba hekima ya kufanya maamuzi. Hivi nikapange hii nyumba, hivi niende kanisani mkesha ama nisiende? Hekima ya kiungu itakupa mwelekeo wa kuyajua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji hekima ili wenye dhambi na watu wanaopinga neema ya kuokoka kwako wanapoinuka, Mungu akupe namna ya kuwajibu ili usikwazike, usijaze moyo wako uchungu. Hekima ya kuishi na watoto wako ambao ni watukutu. Hekima ya kuishi na huyu mtu boyfriend ex wa zamani anakupigia pigia masimu anataka kukurudisha nyuma. Hekima ya kuwa na ujasiri wa kumwambia nimeokoka, sitaki tena dhambi. Haleluya! Unahitaji hekima, sio kuchukia, sio kung'ang'ana. Naomba Yesu akupe hekima leo. Mtu anayempenda Mungu, Biblia inasema Yesu akasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Unashika amri za Mungu? Ya kwanza ni upendo. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kuwa ili kila atakayemwamini asipotee. Wewe ukisema unampenda Mungu utawapenda watu. Kati ya amri alizotuachia kubwa ni upendo. Upendo huvumilia mabaya. Uko tayari kuishi na watu ambao ni wabaya? Uko tayari kuwapenda wazazi wako, watu waliokuumiza, waliokukataa, waliokudhulumu, waliochukua haki yako? Yesu anakuagiza leo, anza kuwapenda. Anza kuwapenda. Anza kuwaombea. Anza kuwaombea. Ukiwaombea, neema ya Mungu itapigana nao. Mungu anataka tuwe na upendo sisi kwa sisi kama kanisa. Ukimwona mtu aliyeokoka uzidi kutamani afikie ulipo wewe. Upendo ni kutamani yule unayemwona ambaye ni dhaifu afike kwenye kiwango chako. Kama wewe unatoa pepo, na yeye apate neema ya kutoa pepo. Kama wewe una nguo nzuri, na yeye apate neema ya kuwa na nguo nzuri. Kama wewe umelipa kodi kwa wakati, Mungu amfungulie milango na yeye. Haleluya! Upendo ni kukaa na wale ambao hawana Yesu, wewe wamuone Yesu kwa matendo yako. Ukimpenda Mungu, Tuwajeruhi kila dakika, wanaotuonea wivu kwa sababu wao hawana neema tulionayo. Unajua wewe umeokoka, umembeba Mungu ndani yako. Kuna mwingine anaokoka kila siku anadondoka, anaokoka ameshazunguka makanisa, hawezi kusimama kama wewe. Wewe ambaye umepata neema ya kuwa kanisani leo ni upendo wa Mungu. Wewe ambaye unaumwa lakini haufi ni upendo wa Mungu. Wewe ambaye unabaki na 1000 lakini wiki inaisha ni upendo wa Mungu. Haleluya! Hebu mwambie Yesu, nipe neema ya kukupenda zaidi. Nipe neema ya kushika amri zako. Ukimpenda Mungu utajua vitu ambavyo vinamkasirisha Mungu na hautovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Suleiman aliomba hekima na akili na nini kingine? Aliomba nadhani vitu vitatu. Aliomba nini kingine? Hekima, akili na moyo nini? Sema kwa nguvu. Msomaji wasomea hawajasikia. Mtu anayempenda Mungu atakuwa na moyo mkuu.
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi na moyo mkuu.
Na kuombea Mungu akupe moyo mkuu. Unapofanya kazi wanachelewa kukupa pesa yako, Mungu akupe moyo mkuu. Watu ambao wamekukataa wanakuona tangu umeokoka una nini, Mungu akupe moyo mkuu. Unapopigwa kiuchumi, Mungu akupe moyo mkuu. Unapong'ang'ana na huyu mtu ambaye mnaishi naye hataki mfunge ndoa, Mungu akupe moyo mkuu. Unapokosa hata pesa ya kutoa sadaka, Mungu akupe moyo mkuu. Pokea moyo mkuu. Yesu amenipa moyo mkuu. Nimekutana na mambo mengi sana katika utumishi huu, lakini nimeendelea na wokovu na nimeendelea, wewe umeendelea kuniona. Naomba Yesu akupe moyo mkuu. Ukimpenda Mungu kila siku utamwambia nipe moyo mkuu, kwa sababu anasema ni mashindano. Tupo kwenye mashindano ya imani. Biblia inasema atakayeshindana mpaka mwisho ndiye, hebu sema kwa nguvu. Mungu akikupa moyo mkuu, hata liinuke jaribu la aina gani, utalishinda katika jina la Yesu. Sema Yesu, nipe moyo mkuu kwa sababu ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Naona Mungu akiwapa watu moyo mkuu hapa. Hata wachawi wapige skadi la aina gani, unapenya katika jina la Yesu. Hata kama huna chakula, naona ukiendelea kushukuru katika jina la Yesu. Mtu anayempenda Mungu atawapenda watu wengine, atawapenda wazazi wake wa kiroho. Yesu alichagua wanafunzi 12, walikuwa wanampenda Yesu, ndio maana walikuwa wanamfuata. Mungu akupe neema ya kumpenda mzazi wako wa kiroho. Kila mara, kila kizazi, Mungu huwa anatumaga mtu wa kumvusha mtu. Wakati ulipigwa na adui, Mungu aliinua mtu akakwambia endelea tena, rudi kanisani tena. Kila mara katika maisha yako Mungu amekuwa akiinua mtumishi au mtu anakusaidia tatizo fulani. Ukisema unampenda Mungu, utawapenda wazazi wako wa kiroho, utawaombea. Kama mzazi wako wa kiroho ni Nabii Oliver, utamuombea. Utajitoa hata siku moja ufunge, usile, usinywe kwa ajili ya huduma hii. Haleluya! Utajitoa hata siku moja ufunge uombe kwa ajili ya familia yake. Utajitoa hata siku moja ufunge uombe. Hauna kitu cha kutoa, lakini unaweza kutoa sadaka ya maombi. Haleluya! Utaombea kanisa la Tanzania la watu wote waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayempenda Mungu atawapenda familia yake, watu wa kimwili watakuinukia, lakini wewe waonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Utawapenda unaofanya nao kazi. Wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu, nifanye kuwa barua Wewe wapende leo. Anasema nabii ni ngumu. Wapende. Kuna mtu umekuja leo kanisani umeumizwa sana. Mimi huyu mtu jamani sijui nimfanyeje. Mungu anataka umpende na usamehe. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kama Mungu bado hajaanza kujidhihirisha kwako, anza kumtegemea.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.